Yes bana, kituo cha Wasafi FM asubuhi ya leo kiliripoti taarifa ya shirikisho la kimataifa la mpira yani FIFA kuifungia klabu ya soka ya Simba msimu mmoja wa usajili, na hii ni kutokana na kushindwa kulipa malimbikizo ya madeni ya mchezaji wake wa zamani raia wa Ghana, huyo mwingine ni Asante Kwasi. Sasa tunayo barua rasmi hapa ambayo FIFA waliiandikia Simba juu ya sakata hili la Asante Kwasi, lakini pia tuangalie vyanzo vya taarifa hizi vilivyotoka na jinsi gani ambavyo wameweza kuviripoti. Kama nilivyokutahadharisha ama nilivyokujulisha hapo mwanzo ni kwamba taarifa hizi hapa nchini Tanzania zimekuwa filmed ama zimeenea kwa wingi baada ya kituo cha Wasafi FM kupitia baadhi ya watangazaji ambao walikuwa kwenye kipindi cha Sports Arena asubuhi ya leo kulizungumzia swala hili la Simba kuweza kufungiwa msimu mmoja wa usajili. Lakini mbali zaidi, baadhi ya media za Afrika nzima zimeweza kuripoti swala hili, sio Wasafi pekee ambao wameripoti, lakini pia mitandao mikubwa na vyanzo vingi vya habari Afrika wameweza kuripoti. Ukitembelea baadhi ya media kama Africa Zone, African Sports Today pia wameweza kuripoti taarifa hii ya Simba kuweza kufungiwa. Kwa upande wa African Sports, wao waliandika kwamba breaking news, Simba SC has been banned for the next transfer window in registering new players. This comes after they failed to settle ex-players Kwasi Asante his entitlements and compensation. Will this affect Simba, especially with a couple of the stars player wanted by other clubs? Kieleza taarifa hii nikikutafsiria kwamba taarifa zilizofika hivi karibuni ni kwamba Simba wamefungiwa msimu mmoja madirisha moja kufanya usajili wa wachezaji wapya, na hii inakuja baada ya kushindwa kumalizana na mchezaji wao wa zamani Asante Kwasi kwa ajili ya malipo yake na stahiki zake. Kwa hiyo akauliza hapo chini, unafikiri swala hili la Simba kufungiwa litawaathiri ikilinganishwa na taarifa kwamba kuna nyota wao wengi ambao wanahitajika na baadhi ya vilabu vingine barani Afrika? Ndio taarifa ambayo ilikuwa kutokea African Sports Today na ndio taarifa ambayo mwandishi wa habari kutokea Wasafi FM Maulid Baraka wa Kitenge aliweza kuipost kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii na ndio ikawa inasambaa kwa staili hiyo ya mfumo wa taarifa hii. Lakini so far kuna taarifa ya Simba ambayo walipokea mwaka 2020 kuhusiana na swala hili la Asante Kwasi juu ya malipo yake ambayo yalikuwa yanahitajika. Sasa nataka nikusomee barua hiyo ambayo iliandikwa na shirikisho la mpira pale nchini Ghana kuiandikia Simba juu ya taarifa hizi za kulipa deni la Asante Kwasi. Katika barua yenyewe ambayo iliandikwa na Professional Footballers Association of Ghana, yani PFAG, ili ni shirikisho la wachezaji wa kulipwa pale nchini Ghana, na ni barua ambayo ilitumwa kwa njia ya email kwenda katika klabu ya soka ya Simba na akitumiwa Mr. Crescentius Magori ambaye alikuwa ni CEO kipindi hicho 2020, lakini pia alikuwa copied Senzo Mazingisa, na huyu ndiye alikabidhiwa kijiti cha CEO na Mr. Crescentius Magori, kama unakumbuka ama kama unafuatilia katika kipindi hicho. Lakini pia email hiyo ilikuwa copied katika klabu ya Simba kupitia email yao ambayo ni simbasportsclub19@gmail.com, na tarehe ya kuandika ama kwa kutumwa barua hii na email hiyo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa Februari mwaka 2021. Katika taarifa hiyo inaeleza kwamba FIFA Directory Decision ambayo ilikuwa ni ya tarehe 15 January mwaka 2020. Taarifa ikaeleza, Dear Sir, we refer to the FIFA DRC decision dated 15 January of 2020 as well as CAS award of dated February 24, 2021. In accordance with the decision of FIFA DRC, which is now final and binding, you must pay the player 15 interest over the amount USD 11,000 as from 16 August 2019 until October 2019, which is correspond to an amount of USD 248. In addition, you have been ordered to pay the player a further amount of 4,000 US dollars. You therefore Owe the player the total amount of $4,248 US dollars, which we ask you to pay to the following bank account. Please note that you should not pay, the club will be sanctioned with the registration ban. We thank you for taking note of the above. Taarifa hii inaeleza kwamba shirikisho hilo la wachezaji wa kulipwa nchini Ghana lina rifaa kwenye taarifa iliyotolewa mnamo Januari ya 15 mwaka 2020, lakini pia maamuzi yaliyotolewa na mahakama ya usuluhishi yani CAS ya Februari 24 mwaka huu 2021. Katika taarifa hiyo ambayo ilikuwa ni maamuzi ambayo sasa inabidi Simba wayafate, kwamba sio mjadala tena, ni maamuzi ya mwisho ambayo Simba inatakiwa kulipa interest ya asilimia 15 ya kiasi ambacho ni dola 11,000 ambayo ni kutokea utumishi wa Asante Kwasi Agasti 16 2019 mpaka Oktoba 10 mwaka huu 2019, ambayo ilikuwa ni correspond amount ni dola 248. Lakini katika taarifa hiyo mchezaji Simba wamepewa amri ya kumlipa mchezaji kiasi kingine cha fedha ambazo ni dola 4,000 za Kimarekani. Kwa hivyo sasa ukijumlisha dola 4,000 za Kimarekani pamoja na dola hizo 248 ambazo ni asilimia 15 ya dola 11,000, Simba sasa wanadaiwa kiasi cha dola 4,000 za Kimarekani 248 ambacho kimeelekezwa kulipa kwa mchezaji huyo ambaye ni kupitia Bank of Africa na jina ni Asante Kwasi. Taarifa hii sasa ikaeleza Simba isipolipa kiasi hicho cha fedha basi wataweza kufungiwa kutosajili wa kimataifa kwa dirisha moja.
Wachezaji
Angalia taarifa hiyo kwa makini hapo chini. Baada ya taarifa hizo za benki kutolewa, imeandikwa please note that should you not pay, the club will be sanctioned with the registration ban. Angalizo kwamba usipolipa klabu yako itafungiwa na kusajili wachezaji kwa dirisha moja. Hivi ndivyo taarifa jinsi ilivyo, na sio kama taarifa ambayo imekuwa ikisambaa mitandaoni. Ni kwamba Simba ikishindwa kulipa na haijawekwa tarehe ama muda rasmi kwamba ikishindwa kulipa mpaka muda fulani ndio wataweza kufungiwa. Kwa hiyo hii ndio barua jinsi ambavyo inaeleza na ndio taarifa ambavyo iko wazi kiasi hicho. Kwa hiyo kuna haja ya watu kupata wasiwasi ama viongozi wa Simba nafikiri wenyewe hawajajibu tuhuma hizi, kwa sababu taarifa iko very clear kwamba wakishindwa kulipa ndipo ambapo wataweza kufungiwa kusajili wachezaji kwa dirisha moja la usajili. Kwa mpaka hivi sasa taarifa za Simba kufungiwa kusajili kutosajili wachezaji kwa msimu unaokuja bado sio za kweli, hazijathibitishwa na mamlaka yoyote, bali ambazo wameripoti ni ile tu kwamba kuweza kutokuwa na taarifa rasmi. So far nipe komenti yako kuhusiana na taarifa hii ya Simba pamoja na Asante Kwasi.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.